Kenya ndiyo ilianza kufunga mpaka na Tanzania kupitia hotuba ya rais wake Uhuru Kenyatta siku ya Jumamosi alipotangaza kufunga mpaka huo kwa siku 30. Tangazo hilo lilipokelewa kwa hisia tofauti na kuathiri madereva wa malori kutoka Tanzania kwenda Kenya waliokwama katika mpaka wa Namanga na Holili kwa siku kadhaa. Saa 48 baadaye, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira na yule wa Tanga Martin Shigela katika muda na mazingira tofauti wakatangaza kupiga marufuku magari ya mizigo kutoka Kenya kuingia Tanzania isipokuwa yale yanayopita kwenda nchi nyingine za jirani. Hilo nalo likaleta athari kwa madereva wa Kenya. Saa 72 baadaye tangu tangazo la rais wa Kenya na saa 24 tangu zuio la mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na Tanga, balozi wa Kenya nchini Tanzania Kazungu akaitisha mkutano na waandishi wa habari kutoa ufafanuzi wa sakata hilo, hasa mvutano katika mpaka wa Tanzania na Kenya.
Tunaomba sana tuwe na subra, tulifuate jambo hili na subra. I'm requesting you to be calm. Tuwe na subra, tuwache viongozi wetu walitatue hili jambo, na hilo ndio tunaomba sisi watu wapelekee mwelekeo kama viongozi, tuendelee kuwa pamoja. Lakini tuzidi kupigana ni na adui mmoja tu, kirusi ambacho hakikuzaliwa Dar es Salaam, hakikuzaliwa Mombasa, hakikuzaliwa kwetu Malindi ama Nairobi, hakikuzaliwa Mtwara ama Kigoma. Kimfanya kuja hapa na kisitutatanishe. Kirusi hiki jameni, kisiwe ni sababu sisi tuanze kugongana.
Hakuishia hapo, pia akatoa ufafanuzi wa suala la kuzuiwa kwa madereva wa magari ya mizigo.
Tukipigana pigana maneno hapa, kurusha maneno, kirusi pale kinaangalia tu, kinakuja dona huyu na kudona yule, na hiyo haitusaidii. Watu wetu tunavyowapotea, tunapoteza nguvu. Kwa hivyo ni muhimu sana tuelewane kuwa sisi tuna mwanzo, ieleweke vizuri. Maanake kwa watu wengi sema wanaongea mpaka, lakini hawaongei yote. Ijulikane pia aliposema hivyo kuhusu declaration yake ya agizo lake la mpakani, ilikuwa amesema kuwa zaidi Mtanzania anayepimwa na yuko negative aingie kwa gari pia na yeye ailete mzigo wake Kenya bila kushurutishwa. Hiyo watu hawaongei. Na napenda iwe wazi. Vile vile tumesema Mkenya hawezi toka, dereva Mkenya hawezi toka Kenya bila kupata kibali kuwa amepimwa na yuko sawa, ili asiende waambukiza wa Tanzania ama Waganda. Ndio vile vile tumesema Mtanzania pia apime hapa, awe negative, aingie kwa gari ende zake, peleke mizigo Nairobi, Mombasa, kokote mna, hata Malindi, lete Malindi. Kwanza sisi watu wa Malindi tunapenda nguo sana za Tanzania.
Balozi huyo amesisitiza kuwa hatua ambazo Kenya imeendelea kuzichukua si kwa ajili ya Tanzania pekee, bali kwa ajili ya kulinda na kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.